Habari wapendwa wangu na karibu sana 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 kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija na mara zote kwenye hii channel huwa tunaongelea mambo yanayohusu maisha, maendeleo na mafanikio. Tunapeana maarifa mbalimbali, fursa mbalimbali ambazo zinaweza kutuinua kiuchumi na kutupa maendeleo kwenye maisha yetu. Karibu sana kwenye video ya leo. Leo nataka kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo unaweza kutengeneza kipato kutumia mtandao wa YouTube. Kutengeneza kipato kutumia mtandao wa YouTube. Kwanza nianze kwa kukuuliza mpendwa wangu kwamba je, unafahamu kwamba unaweza kutengeneza kipato kwa kutumia mtandao wa YouTube? Naomba utaniambia hapo kwenye comment kama unafahamu ama leo ndio unasikia jambo hilo kwa mara ya kwanza. Sasa kwenye video hii tazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua kwa undani namna ambavyo na wewe unaweza ukaanzisha chaneli yako ya YouTube na ikaweza kukusaidia kuongeza kipato na hata kukupatia kipato kikubwa kutegemeana na namna performance ya chaneli yako itakuwa. Kwanza kuanzisha channel ya YouTube ni kitu rahisi tu, unatakiwa uwe na account na kama unanitazama hapa tayari wewe una channel ya YouTube. Kinachotofautisha labda kati ya mimi na yule ambaye bado hajaanza kuona kama ni channel ni kwa sababu hajaanza kupost videos za kwake yeye mwenyewe, labda anaitumia tu channel ya YouTube tangu amejiunga kuweza kucomment ama kuview videos za watu wengine. Kwa hiyo iwapo unaona hapa tayari wewe channel unayo, kuna watu wengine usernames zao ziko anonymous, yani ziko hawajaweka majina kamili. Kwa hiyo unaamua wewe channel yako unataka iweje kulingana na namna ambavyo utakuwa una post. Kwa hiyo cha kwanza ni kuwa na YouTube account ambayo hiyo sasa ndio utaanza kupost videos zako. Sasa mpaka ufikie hatua ya kuweza kuanza kulipwa kuna masharti ambayo nitayaeleza baadaye. Lakini nianze kwanza kwa kusema sasa umeshakuwa na channel yako ya YouTube. Ni lazima ujue maudhui ya aina gani ambayo unataka kushare kupitia kwenye channel yako ya YouTube. Mimi katika utangulizi hapa nimesema na huwa na share videos ambazo zinahusu maendeleo, mafanikio, fursa mbalimbali na kupeana maarifa mbalimbali ambayo yanatusaidia kupambana na changamoto za kimaisha na kuweza kupata maendeleo. So hiyo ndio theme ya ujumla ya videos zangu. Kwa hiyo aina ya videos nitakazozifanya kwenye hii channel zinaendana na haya niliyoyazungumza mara zote. So wewe lazima cha kwanza uamue kwamba unataka channel yako ya YouTube uwe unaposti vitu gani. Je, wewe una maarifa gani ambayo unataka kushare au kufundisha wengine kupitia channel ya YouTube? Kwa sababu YouTube kwa ujumla, kwa namna moja au nyingine, kupitia videos zako watu wanatakiwa kuwa inspired, wanatakiwa kujifunza kitu fulani kupitia kwako au kupitia aina ya maudhui au content ambayo una share. So lazima ukae chini ujue kwamba sasa unataka kuwa YouTuber na kwamba lazima uwe na maudhui ambayo utakuwa unashare kupitia channel yako. Ukisha kuwa umejua aina ya maudhui, na labda nitoe tu mfano, nimeelezea kwamba una skills gani, una nini unataka kutufundisha. Kwa mfano mimi kwenye hii channel mara nyingine huwa nafundisha namna ya utengenezaji wa sabuni na bidhaa mbalimbali za viwandani. Hicho ni kitu nafundisha na ninashukuru sana, wapo watu wengi ambao wanapenda video za aina hiyo na wanazifuatilia sana na huwa wananipigia simu, wananiuliza maswali na appreciate sana, nafurahi sana. Msiogope kunipigia simu, msiogope kuwasiliana na mimi. Mimi ni dada yenu wa hapa YouTube and napenda kushare maisha na nyinyi. So vile vile unaweza kuwa na channel ambayo unaonyesha maisha yako ya kila siku. Ziko channel za aina hiyo. Labda wewe ni hata kama ni mama wa nyumbani, unaonyesha ukiamka asubuhi unafanya nini, namna kama una watoto, namna unadili na watoto wako, usafi wa nyumbani kwako, namna unapangilia nyumba yako, Manunuzi ya vitu mbalimbali vya nyumbani, vya sokoni, vya madukani na kadhalika. So kuna watu wanafanya videos zinaitwa vlogs au vlogs. Ni videos zinazoonyesha maisha ya kila siku na mtu ambavyo vitu anavyovifanya kila siku. So hiyo pia ni aina ya content. Ziko content za aina nyingi sana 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 sana, na ukianza kuangalia hata hapa YouTube itakupa idea ya nini wengine wanafanya na inaweza kukuinspire na wewe kujua nini unataka ufanye, kwa maana ya maudhui ya aina gani kuyatengeneza kwa ajili ya kushare kupitia hapa YouTube. Sasa ukiwa tayari umeshajua, ni lazima sasa uanze kushare. Na katika kushare ni lazima uhakikishe kwamba videos zako zina ubora mzuri, zinarekodiwa katika mwanga mzuri. Kama mimi unavyoona hapa, mara nyingi napenda kurekodi videos nikiwa nimekaa hapa nje kuliko nikiwa ndani ya nyumba, kwa sababu ndani ya nyumba mwanga huwa naona si mzuri sana kama ambao huu mwanga wa nje wa natural unavyokuwa. Kwa hiyo tafuta mahali ambapo utakuwa unarekodia videos zako, kama unafanya video za kukaa na kuzungumza kama mimi. Lakini kama unafanya videos za kuonyesha maisha yako ya kila siku, of course kutakuwa kuna movements, unaweza kuonyesha ukiwa ndani, unaweza kuonyesha ukiwa unatembea huko sehemu mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo make sure kwamba una record videos ambazo ziko katika mwanga mzuri na zina ubora mzuri. Safisha screen yako kama unatumia simu, safisha screen yako ile ya mbele pamoja na kamera nyuma kwa kitambaa ambacho kitakuwa ni friendly kwenye hiyo glass na kwenye kamera. Hakikisha kwamba kama unatumia simu utumie ikiwa ni safi kwenye upande wa kamera na upande wa screen. Inasaidia kuboresha ubora wa video yako. Lakini pia nasisitiza kwamba usiogope kuanzisha channel yako ya YouTube kwa sababu haujaweza kumiliki kamera kwa sasa hivi. Kama una smartphone yoyote, itumie hiyo hiyo, pambana mpaka utakapokuja kufikia uwezo wa kununua kamera, then utakuwa una rekodi videos ambazo zina quality ya juu zaidi. Lakini kutokuwa na kamera isiwe kizuizi kwako kuweza kuanzisha channel yako ya YouTube. So make sure kwamba una mazingira mazuri na una rekodi katika mwanga unaotakiwa, na hakikisha kwamba chombo unachokitumia umekisafisha vizuri ili clarity ya videos zako iweze kuwa bora zaidi. Baada ya hapo, hakikisha kwamba unakuwa consistent katika kupost videos zako. Yaani usiposti video mara moja kwa mwezi na ukategemea utapata matokeo. YouTube kama ilivyo mitandao mingine ya kijamii inahitaji uwe consistent, inahitaji uwe consistent, inahitaji waone, yani uonyeshe seriousness wako katika kushare content. Kwa hivyo wewe jipangie, unaweza ukaamua kutegemeana na muda wako. Kwa mfano mimi ni mfanyakazi, so nafanya YouTube kwa part time, sio kwamba ni full time YouTuber. Kwa hiyo katika muda wangu wa ziada naangalia, na ndio maana hapa huwa sisemi kwamba mimi naposti video kila Jumatano, kila Alhamisi ama kila Ijumaa au mara tatu kwa wiki, kwa sababu wakati mwingine inaweza kuwa na muda mwingi zaidi, wakati mwingine nakuwa nimebanwa zaidi na majukumu. So whenever I have time na post, na ninapokuwa na time zaidi na post zaidi. Kwa hivyo mimi nimeweka hivyo, na ninashukuru mnaendelea kunisupport kwa ninapokuwa nimepost, mnaweza kutazama na kushare na watu wengine. Kwa hiyo hakikisha unakuwa consistent. Mimi ningeshauri unapoanza, kwa sababu unataka kupambana kuja kufikia vigezo vya kuanza kulipwa na YouTube, ambapo ndio nakwenda kuvieleza sasa hapa sasa hivi baada ya kumaliza hili, ni kwamba lazima sasa uwe consistent, upambane, uhakikishe. Mimi ningeshauri walau mara tatu kwa wiki, usipungue hapo, sababu wewe ndio unaanza, lazima upush, lazima Ujitahidi ili uweze kuja kuvifikia vigezo kwa haraka zaidi na kuliko kama ambavyo ungeweza kuposti mara chache. Yaani kuposti mara chache wakati mwingine inaweza kupelekea, sio mara zote, wakati mwingine inaweza kupelekea wewe kuchelewa kufikia viwango vya kuweza kulipwa. Inategemeana pia na aina ya content. Kuna watu wengine anaposti video 10 tu tayari anakuwa amesha qualify kufikia katika vigezo vya kulipwa na YouTube. So inategemeana na aina ya content. Kwa mfano mimi content ninayoifanya hapa haiwezi ikalingana na content ya mtu ambaye anafanya video za uchekeshaji. Umenielewa? Watu wanapenda kucheka. Watu wanapenda entertainment. Hawapendi vitu serious serious sana huko kwenye mitandao ya kijamii, mostly kwa kwetu hapa Tanzania. Wanaopenda vitu serious vya kusikiliza kama hivi ni si wengi sana kama ambao wanapenda entertainment. Kwa hiyo watu wengi kwa ujumla, si hapa Tanzania tu, kwa ujumla wanapenda entertainment. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya video za vichekesho anaweza akawa yuko kwenye nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwa haraka zaidi kuliko yule ambaye anafanya video za kuelimisha kama hizi ambazo mimi nazifanya. Kwa hiyo inategemeana. Sasa twende moja kwa moja kwenye vigezo ambavyo unatakiwa kuvifikisha ili uweze kufanikiwa kuanza kulipwa na YouTube. Kigezo cha kwanza na muhimu kabisa, viko vigezo vya aina mbili na vyote lazima uvitimize. Lazima uvitimize hata kama ni kwa wakati tofauti tofauti ili uweze kuanza kulipwa. Cha kwanza ni lazima upate subscribers 1000 au zaidi. Kwa hiyo ukiwa na subscribers 500 bado hujatimiza kigezo cha kuanza kulipwa. Ukiwa na subscribers 990 bado hujafikisha kigezo cha kuanza kulipwa. Kwa hiyo ni lazima uwe na vigezo. Kigezo hicho cha kwanza kuhakikisha kwamba una subscribers 1000 au zaidi, kuanzia 1000 na kuendelea. Kigezo cha pili ambacho kinaenda sambamba na hicho cha kwanza ambacho lazima na chenyewe ukitimize ni kwamba watch hours, yani muda ambao watu wametumia kutazama video zako zote ambazo umesha share mpaka kwa wakati huu ziwe zimefikia hizo watch hours, wanaziita watch hours 4000, yani masaa 4000, wakijumlisha wao utazamaji wa watu wao kwenye videos zako wewe wapate masaa 4000 au zaidi. Kwa hiyo utimize subscribers 1000 na upate watch hours 4000 na kuendelea. Hapo tayari unaweza sasa ukaanza kuapply kuweza kuingia kwenye partnership, tunaita YouTube partner. Kwa mfano mimi ni YouTube partner. Kwa hiyo na wewe ukishafikia hivyo vigezo unaanza sasa una apply, na iko namna ambayo unaweza uka-apply kupitia kwenye YouTube Studio. Hapo unaponitazama ni YouTube. Kuna app nyingine inaitwa YouTube Studio ambayo hiyo ndo unatumia hata kwenye kuedit videos zako, kwenye kuangalia performance ya videos zako, kwenye kuangalia ukiwa tayari umesha qualify kuwa YouTube partner, umeshaanza kuanza kulipwa, utaangalia namna ambavyo unaweza mapato yako yanaongezeka kadiri unavyo share videos na kadiri videos zako zinavyotazamwa. Kwa hiyo hivyo ndio vigezo. So kama uhitaji utakuwepo, tutaenda mbali zaidi kwenye kuona namna ambavyo unaweza uka-apply na namna ambavyo YouTube wata respond kwako na vitu ambavyo watashare na wewe na procedure zote mpaka uweze kuanza kupata pesa katika akaunti yako kupitia YouTube. Kama hii video imekuwa ya manufaa kwako, basi naomba unipe comment hapo. Naomba unipe comment yangu, useme chochote ambacho umeweza kujifunza. Nitafurahi kusoma comment zenu na huwa ninajibu kila comment kadiri ninavyopata wasaa. Lakini usiache kulike hii video, kwa sababu unapoilike hii video unasaidia na wengine kuweza kuipata na kuweza kunufaika na haya ambayo nimeyaeleza. Nakushukuru sana kwa kutazama hii video mpaka hapa mwishoni, na nakukaribisha tena kutazama video nyingine zinazofuata. Asante sana